Vita bado vinaendelea. Ukombozi wa bara la Afrika karibu utakwisha. Twaunga mkono wazalendo wa Zimbabwe, msikubali kutawaliwa na wakoloni.
Nachukua nafasi hii kuwaeleza mabeberu, kuwaeleza wanyonyaji wakubwa wa ulimwengu kwamba Watanzania wataendelea kuwaunga mkono wapigania uhuru mpaka mwisho wa damu yetu.
Au makaburu wataondoka huko Namibia, hatimaye wataondoka ukombozi.
Vitisho vya kuwa viongozi walio katika mstari wa mbele wa mapinduzi ya Afrika hautastua wa Afrika.
Vita bado vinaendelea,
Kwanza, viongozi
ukombozi wa bara la Afrika karibu
na wananchi wa Guinea Bissau ambao wamebaki, ninaamini kwamba hawatatingishika na kufa kwa jemadari wao Amilcar Cabral.
waunga mkono wazalendo wa Zimbabwe, msikubali kutawaliwa na au makaburu wataondoka huko Namibia,
Kusema kweli, kufa kwake kuwe ni petroli ambayo imemwagiwa kwenye moto unaowaka,
hatimaye wataondoka Afrika Kusini.
iwe ni petroli ambayo imewashwa katika roho za wananchi wa Guinea ambazo zinawaka tayari na ziendelee kuwaka zaidi na kuharakisha mwisho wa udhalimu wa Wareno.
Mapambano bado yanaendelea, umoja ni nguvu, wana ukombozi.
Na tumeshuhudia sisi wenyewe jinsi wananchi wakombozi wa Afrika wa Msumbiji jinsi walivyoitikia uchokozi wa Mreno wakati kiongozi wao Dr.
Sisi tuko nyuma yenu kwa hali na mali, uhuru wenu nyie, ndio wetu sie. Walowezi wachache wanatapatapa, enzi ya ukoloni sasa imekwisha.
Eduardo Mondlane alipouawa hapa Dar es Salaam. Mapigano ya Msumbiji yameongezeka, na sasa umefikia wakati ambao dunia na sio Tanzania hatuna wasiwasi, Msumbiji itakombolewa.